La kwanza, ninawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo wamewapokea wageni. Nikisema wananchi, nina maana ya watu wote, vyombo vya usafiri, mahoteli yetu, wafanyabiashara wenye maduka, watu wa simu, kila pahala, kwa namna ambavyo tumeweza kuwapokea wageni wetu mpaka vikundi vyetu vya ngoma, na matumaini ya kwamba wataondoka wakiwa salama salimini na amani kuwa imetawala na hatimaye tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini la pili, nitumie fursa hii kumpongeza sana rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa mafanikio makubwa sana, sababu sisi wote tunafanya kazi chini yake. Huu mkutano ni wa kwake. Kwa natumia fursa hii kumpongeza kwa mafanikio makubwa ya kukamilisha mkutano huu wa kihistoria tangu mwaka 2003 enzi za Mzee Mkapa ndio umekuja kufanyika tena, na kipindi hiki ukiwa na marais wengi zaidi au na nchi wanachama zaidi ya 15 ukikompea na 2003 wakati wananchi wanachama walikuwa ni nchi chache. La tatu ambalo ninalo ni kuwapongeza Wizara ya Mambo ya Nje, waziri, katibu mkuu na sekretarieti yote ambayo ilituunganisha wote tukafanya kazi kama timu moja. Mawili makubwa ni kwamba Watanzania wanaweza wakaanza kujiuliza sasa mkutano wa SADC tunanufaikaje? Ukiona mtu anajiuliza swali la kwamba mkutano wa SADC tunanufaikaje, manake huyu si mtu anayeweza kunufaika hata akijua. Naomba kurudia tena. Ukiona mtu anajiuliza swali ya kwamba sasa mkutano sisi tunanufaikaje, jua huyu hata kama akijua namna ya kunufaika hawezi kunufaika. Kwa nini? Kwa sababu fursa za kiuchumi zinaendana na watu wanaotafuta opportunities. Those who seek opportunity ndio wanaoweza kuzipata, lakini wale waliobaki kusubiri kuletewa hawawezi. Mathalani, rais wetu katuonyesha kwamba katika jumuiya ya SADC tuna uwezo wa kuuza mahindi, tuna uwezo wa kuuza mpunga, tuna uwezo wa kuuza mazao yetu yote ambayo tunalalamika yanaozea mashambani, yanaozea kwenye maghala, hayana wateja, kumbe wateja wapo. Sasa ni wakati wetu wa kuchangamka, na katika hotuba ya Mheshimiwa Rais kaonyesha dhahiri ya kwamba biashara ya nchi kwa nchi ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na ndani ya jumuiya yetu ya SADC zikikua, uwezekano wa wananchi kutokuwa maskini ni mkubwa sana. Kwa mimi nitumie rai yangu tu kuwaomba yule ambaye hakuelewa arudie tena hotuba ya Mheshimiwa Rais. Ziko fursa nyingi ambazo amezionyesha. Lakini la mwisho ambalo niliseme tu, umoja huu wa nchi za wanachama wa SADC tunapozidi kuendeleza na kuimarisha, pia amani na utulivu unaendelea. Watu wanaofahamiana huwa hawagombani, hata wakitofautiana huketi kwenye kiti kimoja na kusaidiana namna ya kwenda mbele. Sasa kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa smart power na soft power. Sasa soft power ni pamoja na mahusiano. Mahusiano yanapokuwa mazuri, mnasaidiana, mnaondoa migogoro ingeweza kuwaingiza kwenye vita, na mwisho wa siku majirani mkashindwa kunufaika na resources mlizokuwa nazo, maana yake mtaziwekeza zote kwenye kupigana na kuuana. Kwa mimi ni matumaini yangu mikutano kama hii inaongeza pia kuimarisha mahusiano. Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema hata kwa neno la utani tu kwamba watu wakaoe na watu waje waoe. Maana yake nini? Mahusiano yanapozidi kuimarika zaidi, ugomvi unaondoka katika jamii na amani inatawala na maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo mimi naamini mkutano huu utakuwa umewafungua tu si wana Dar es Salaam bali Watanzania wote. Lakini zaidi ya yote, wageni wote waliokuja wameona potential tulizonazo ndani ya nchi yetu. Wamejua hata miradi mikubwa tulionayo ya umeme. Wamempongeza rais hata kwenye standard gauge, wamempongeza hata kwenye ndege. Kwa lugha nyepesi, wametambua tunaye rais anayefanya kazi kwa mustakabali mkubwa wa wananchi wake, na wao wametamani awaambukize, na sasa anaenda kufanya mapinduzi makubwa ndani ya SADC.